نور سرى في أرضنا قنديلا للدين كل
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, tukiendelea na halqa ya pili ya kumnasihi ndugu yetu Muhammad Bachu katika klipu yake dakika 13 iliyonifikia mimi. Kwa hivyo najadili ile iliyonifikia mimi tu. Basi tukiendelea kutoa nasaha, leo nitapenda kutoa nasaha ndugu yetu Muhammad Bachu kuwa na tawadhu fi hadithihi. Sifa ya kuwa na tawadhu, kujidogosha, kuwa humble person, kuwa ni mtu mutawadhi, ni mtu wa kawaida tu. Pamoja na ikiwa mtu ana sifa maalumu, kipaji maalumu, isimpe ghurur, kwa sababu alghurur yuaddi bisahibihi ila alkibr, walkibr min aqbah sifat, min aqbah sifat inda albashar. Katika sifa mbaya kwa binadamu kuwa nazo ni kibr. Kibr ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam arshadana ila at-tahalli bitawadhu, katuelimisha Mtume wa Allah kuwa na sifa ya tawadhu. Akasema man tawadha lillah rafa'ahu Allah, anayetawadha akajiweka chini na kujidogosha, Allah anamnyanyua na kumpandisha juu. Hiyo ndiyo habari ya nini? Tawadhu. Tawadhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya tawadhu. Tawadhu mpaka wengine wanakuja anatetemeka tetemeka na wapoza, bwana mimi ni mtu nimezaliwa tu katika family hii na wazee wangu walikuwa kila hichi na hichi na hichi. Basi mtu anarejea anapata nguvu, personality, shakhsia, anapata maanawia ya kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuuliza akamuuliza, ikiwa kumpa habari akampa habari. Hiyo ndiyo sifa inayotakiwa. La mtu hatapungukiwa kuwa na tawadhu. Ama kustaardh al-adhalat, kujinabu na kujinata ili watu wakufuate wewe kwamba wewe ndio ushakuwa imamu al-aimma, na ushakuwa qutbul aimma, wewe ndio kinara, na wengine wote waliokuwa na misikiti mingine hiyo iliyokuwa na majina, msikiti sijui wa Sunni au wa Ibadhi au wa Tablighi au hawana maana, njooni kwangu, basi itakuwa ni kufanya tadlis na itakuwa ni ghurur. Kwa hivyo kuwa na tawadhu, ukizungumza zungumza, sio toe challenge, niambiwe mimi kanakosea.
Au niambie mie sijui kusoma lugha ya Kiarabu, nakosea nikisoma.
Kwa hivyo mimi nitakushtua kidogo kwa makosa, si lengo, si lengo, si lengo. Tena unifahamu vizuri, lengo si hilo, la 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 la. Mimi nakurejesha wewe na kuwarejesha watu kwenye mstari, kwa sababu watu wengine watakuwa washachukua pengine maana mbaya kabisa kwamba misikiti yote hiyo mengine haifai, hakuna kukufuata isipokuwa wewe, kwa sababu masalafi wenzako hawafai, maibadhi hawafai, misikiti ya tablighi haifai, misikiti ya mashekhe ya uamsho haifai, ya masufi haifai. Jamani, hapo Unguja kuna misikiti gani mingine? Ya kishia je? Ya kishia umesema marafidha haifai. Misikiti gani mengine ambayo yanasibishwa na Waislamu? Itakuwa hakuna isipokuwa ni msikiti wako tu. Sasa watu wakufuate wewe ambao unadai eti unadai hakuna madhehebu na hapatakiwi pawe na madhehebu. Hii maneno bwana, kuwa mtu mzima kidogo, kuwa na ubaleghe matured katika tafkir na katika kuzungumza bwana. We lingania, fahamisha, peleka, lakini sio kusema watu unawapa challenge na sasa ufuate wewe tu na wengine wote hawana maana kama mwenyewe unavyosema. Naam. Kwa hivyo yako mambo uliokosea kosea katika hayo, mimi lahadtu akthar min marra, la marra wala marratain wala thalath mirar wala arba mirar. Yako makosa tena uliyofanya mengine ni ya kitoto. Sasa hii nakupa maana umesema kama sijui niambie. Sasa mimi nakushtua tu kidogo tena kwa lengo na nia nzuri ya kukurejesha wewe na hawa wanaokusikiliza ikawa hajifahamu. Umezungumza, kuna sentence ulitaja ukazungumza suala la dhahaba yadhhabu, madhhab na ilmu sarfu sijui na masdar mimi na kuwa ni madhhabun wa dhihabun fahuwa dhahibun madhhubun. Ili nisije nikaenda nje ya maneno uliyosema, hebu tukusikilize kidogo.
Madhhab, Hii ni masdari ya fi'li dhahaba yadhhabu madhhab. Katika sarfu dhahaba fi'lu madhi, amekwenda. Yadhhabu anakwenda, masdar mimiyu, madhhabun wa dhihabun, fahuwa dhahibun madhhubun.
Sasa ndugu yangu Muhammad Bachu, sahibi yangu Muhammad Bachu, katika sentensi hiyo fupi kuna makosa kadhaa umeyafanya. Kwanza nikupe taarifa tu kwamba masdari mimiyun ni neno tayari ushasema masdarun mimiyun ni masdari ambayo ina mim. Sasa dhihab kama ulivyoitamka wewe haina mim. Kwa hivyo tokea lini kalimati dhihab, tokea lini kalimati dhihab ikawa ni masdar mimi? Hilo ni khataun ya kwanza, kosa la kwanza, challenge uliyoitoa kwamba uambiwe, tukwambia ni hiyo hapo.
Au niambie mie sijui kusoma lugha ya Kiarabu, nakosea nikisoma. Au niambie mie sijui kusoma lugha ya Kiarabu, nakosea nikisoma.
Ndio maana akakwambia tawadha bwana, tawadha takun kan najmi la hali nadhirin, jiweke jidogosho, utakuwa kama nyota ilionekana na mwenye kutizama, ala safahati almai, katika uso wa maji, wa huwa rafi'un, tena koko juu. Wala takun kadukhan, usije ukawa kama moshi, ya'lu binafsihi, unajitangaza kwamba mimi napanda juu bwana mbinguni, ila tabaqati aljawi wa huwa wadhi'un, lakini moshi wenyewe hauna maana yoyote. Hikma ya mshair. Lakini pia ukataja fahuwa dhahibun wa madhhubun. Sasa madhhubun, neno hili itabidi utusaidie. Je, hii ni lughat Quraish, lughat Bani Asad, lughat Bani Tamim, lughat Bani Azd, lughat Tai, lugha ya Waarabu gani? Kiarabu hichi kinatokea wapi? Madhhubun hichi tutafurahi tukipata elimu hiyo, itakuwa ni vyema kabisa.
Au niambie mie sijui kusoma lugha ya Kiarabu, nakosea nikisoma. Au niambie mie sijui kusoma lugha ya Kiarabu, nakosea nikisoma.
Haya, hilo neno wenyewe uliosema dhihab, ndugu yangu, hilo halitamkwi dhihab bikasr alfa au bikasr alawwal, fa alkalima, fa alkalima, la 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 la, alafsah na ilivyo itamkwe bifathi alawwal, kwa kutia fatha mwanzo, useme dhahab, dhahaba yadhhabu dhahaban wa dhuhuban, Dhahaban walaysa dhihab. Usiseme dhihab bwana, hiyo ni lugha mutadawal, lakini lugha taammati nnas, watu wa kawaida. Na mimi nasema haya ayuha almustami'una alkiram, wapenzi wasikilizaji, wapenzi wasikilizaji, mimi najua bwana, hunaka akhta tusamma wa tusannaf fi qa'imat akhta arida wa akhta a'tada an-nasu alaiha, ni makosa ya watu wanawatokezea tu hivi, imma liadami ihtimamihi biha, imma kwa ajili hajashughulika nayo, wa imma yatakallam wa yatafawah biha hatta mashahiru dua, hatta mashahiru dua, mpaka wale maduati waliokuwa ni maarufu. Limadha? Tabaan lialsinatihim alammiya, lakini pengine kwani ule ulimi wao wa kilugha ya kiamia wanaenda wakazungumza, wa imma takasulan fa idha jadda jidduhum, lakini tayari pakipamba moto kwamba anataka kutoa kitu kwa maana ya kutoa, yaltazimuna bilqawaid an-nahwiyya, yaltazimuna bilqawaid an-nahwiyya wa bilqawanin al-lughawiyya. Hapo ndio sasa wanashughulika na qawaid za kinahu. Fa fi mithli hadhihi al-akhta yutasamahu fiha, katika makosa kama haya, mambo kama haya, yutasamahu fiha ma lam yuharrif al-Quran, ma lam yuharrif al-hadith, ma lam yuharrif hatta yani nassan min nusus likhidmat nafsihi wa liizhaqi albatil, liizhaqi alhaq liajli raf'i albatil, kwa ajili ya kuiangusha. Kiangushwa ima mtu akasoma Qur'ani akakosea, hapo kwa sawa, tena bihtiram tu.
Kaacha katika neno, katika hadithi neno, nakumbushwa, sio tena unabadilisha hadithi unafanya hivi hivyo, itakuwa hatufiki. Safari hiyo itakuwa ni refu sana ndugu yangu. Na hii ni tanbihi jumla jamala, kwa sababu hawa ndugu zetu wa Kiwahabi tabia hiyo anayo. Ukija ukikosea aya, basi wewe ushakuwa unaharifu kitabu Allah, na wanaoharifu kitabu Allah ni watu fulani. Ukifanya kitu hichi, basi hadithi wewe unataka nini, na nyinyi ndio maana mnaipinga sunna na mnaibadilisha na hivi, inakuwa halipatikani lengo la minakasha na mijadala. We hata al-akh Muhammad kwa kumshtua tu yeye mwenyewe kazungumza katika mambo ya vikundi hivi, anasema basi anaingiza watu kwenye aya kwamba asiofuata njia hii basi anapelekwa mwisho, anamalizikia wapi? Motoni. Anamalizikia wapi? Motoni. Lakini hiyo aya imekuja bishurut. Kwanza iwe mtu imembainikia haki, haki ishambainikia. Kwa hivyo ndio hivyo, aya haikuja hivi hivi bwana. Aya imekuja kwa masharti na misingi na taratibu. Waman yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, atakaye kwenda kinyume na mtume wa Allah baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi' ghaira sabilil mu'minin, kisha yeye akaamua kufuata njia ya wasiokuwa waumini, nuwallihi ma tawalla, Allah atamwegemesha huko huko aliko kutaka, wanuslihi jahannama wasaat masira, na atampeleka na kumwingiza motoni, na hayo ni makazi au ni hatma mbaya kabisa. Kwa hivyo aya katika Surat An-Nisa hiyo imekuja na kwa taratibu zao, sio uchukue aya umshushie Muislamu ambaye anafanya ibada zake kwa kujitahidi, tena sio yeye tu, ni maulama wakafahamu aya kwa kupitia hadithi mbalimbali. Haya ni mambo yanayofahamikana katika ngazi za elimu. Kwa hivyo kuzileta aya tu akatupiwa mtu sio pahala pake. Kwa hivyo nimwambie tu ndugu yangu Muhammad Bachu, neno hilo litamkwe dhahab, tuachane na ile kutasamah, hasa mtu ajua ni aula. Hizo tasamuh zipo kama alivyotangulia kusema, lakini anta ka wa'idhin, anta ka sheikh, anta ka talib alilm, anta ka alimin, alaula laka an tataqayyada bilqawaid an-nahwiyya wa an tataqayyada bilqawanin al-lughawiyya, wa anta tatakallam wa anta takhtub wa anta taktub wa anta taf'al wa anta taf'al wa anta taf'al hatta takuna qudwa saliha lighairik, ili uwe ni kigezo chema, basi unataqayyad. Na zikitokezea aradhan mtu inakuwa inajulikana kwamba sasa hivi yuko katika kitu maalum. Hii mimi nasema min babil faida faqat wa min bab at-tashdid ala at-tahalli bi sifati at-tawadhu, katika kuhimiza mtu kujipamba na sifa ya tawadhu. Basi hili suala nalitilia mkazo sana, hasa kwa ndugu yetu ambaye mara nyingi inakuwa vile akistaardh adhalati inapelekea kwa kujua au kutokujua, manake challenge nyingine kwa kusema kweli inakuwa hazileti picha nzuri hata kwa msikilizaji anayejielewa. Msikilizaji anayejielewa ataona da, huyu mtu manake ana kiburi cha aina gani, isti'radhi za namna hii. La, leta hata tahadi zako mtu ukizileta bi uslubin tayyib wa latif, hii inakuwa ni laka wa laysa alaik, inakuwa ni kwa faida yako wewe. Lakini kwa lengo sasa watu wote hawajui lakini ana ha ana dha, mimi hapa nipo bwana, hiyo itakuwa si jambo zuri, itakuwa ni tadlisi ndani yake. Kwa hivyo anasema tawadha takun kan najmi laha linadhirin ala safahati almai wa huwa rafi'u. Tawadhu ni hiyo. Na tuna Qur'ani, tuna Qur'ani aya nzima inasema, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون وإنا على ذهاب به لقادرون وإنا على ذهاب وليس ذهاب وإنا على ذهاب به Laqadirun, aya. Na pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inda al-Bukhari, nas al-hadith, hadithi au Hassan bin Thabit, Hassan bin Thabit, kitu kama hivyo. Ala kulli hal, hadithi ya Bukhari nakumbuka liko neno hilo, niko neno dhahab imetajwa. Kwa hivyo ala kulli hal, hii si masala ya kutafuta hata dalili kutoka kwenye Qur'ani na katika Sunna, kwa sababu lugha sio kwamba yote inachukuliwa kwenye Qur'ani na katika Sunna. Hii ni mimbabi atanbihi kwamba ibara moja tu tumeweza kudondoa masala kadha. Lakini pia kuna habari ya katika nasi aliyokuwa na nukuu, nasi aliyokuwa ana nukuu, nasi aliyokuwa na nukuu kutoka kwa Ibn Uthaymeen akataja, kisha akasema fala tantam ila hizb, fala tantam ila hizb. Hii bwana ni kitendo mu'tal lil-akhir, intama yantami. Kwa hivyo ikija fi halatai, idha jaa hadha al-fi'l al-mu'tal lil-akhir fi halatay al-amr au an-nahy inhadhaf au yuhdhaf harfu al-illa. Basi ikija katika mtindo wa kuamrisha au kukatazwa, harfu al-illa inaondoka. Kwa hivyo ilikuja fala tantam, hii ni nahi, ilikuwa haina haja kusema fala tantam kwa sukun, la la la, hasa wewe kwamba hukusimama hapo, ulisema fala tantam ila hizbin, fala tantami ila hizbin, fala tantami ila hizbin. Ala kulli hal, kama alivyotangulia kusema ndugu yangu mpenzi Muhammad Bachu, ulikuwa unatoa tahadi za kutisha sana msikilizaji pale, ataona doh, misikiti yote sasa ya matablighi na wadudu wengine yote iachwe, msikiti sasa ni wako tu, ambao tena huo msikiti itakuwa hauna madhehebu, waongoza grupu lote hilo, na kwa manhaj na utaratibu maalumu, na usipokuwa utaratibu huo basi bado haijawa madhehebu. Ama hichi kichekesho tena kinatakiwa kipewe tunzo na zawadi kubwa yao. Naam. Na mimi natoa habari hii, unajua kuna alimu mmoja mkubwa sana, Ghurur. Alizungumza, akaulizwa maswala, akajibu, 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 akajibu. Alimu mkubwa kweli kweli, kama sijasahau, wallahu aalam, ni Qatada. Halafu watu wako katika mshangao ule, akasema wallahi ma hafidhtu shay'an fanasitu, wallahi sijawahi kuhifadhi kitu kakisahau. Wallahi ma hafidhtu shay'an fanasitu, sijawahi kuhifadhi kitu nikakisahau. Nikishahifadhi mimi ndo bas kimeganda urimbo. Halafu hapo hapo akamwambia kijana wake, ya ghulam nawilni na alayya, e kijana nipe viatu vyangu. Faqala lahu ghulamu, kijana wake akamwambia na'laka fi qadamaika, hakika viatu vyako unavyo ndani ya miguu yako. Fankasar. Doh, jamaa kashtuka pala, kaona hapa nimekwenda mchomo, na hii ni raddi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunishtua hii ghururi hii si pahala pake. Kwa maana ilitarajiwa mtu kavaa viatu kama kweli yeye kahifadhi. Ni sasa mtu umevaa nguo shati yako, alafu nipe shati, ina maana sio kila unachokihifadhi, maana mafurudhu umehifadhi, umevaa shati, umehifadhi, umevaa viatu, sasa yeye kasahau. Kwa hivyo ndugu yetu, napendelea hii ghurur uipunguze, na tahadi za kutaka kuwaonesha watu kwamba wewe tu na wengine wote wamepotea na wako hatarini, hata kama hawajapambanukiwa na haki ambayo wewe unailingania, wako hatarini kwenda motoni. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala bitawfiqi watasdid, sisi na ndugu yetu Muhammad Bachu, na inshallah mara nyingine tutakuja kuzungumzia suala la tariki sala na katika klipu inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن.